Mnyama.
Tangia hiyo nyimbo itoke walipata kikombe kule.
Kwa hiyo tuliochukua juzi la nini?
Kwani msimu umeisha, tumechukua vikombe viwili
Ngoja, ile tuliochukua juzi la nini?
Viwili.
sasa.
Vile vikombe mabakuli yale.
Eh?
Mtajua wenyewe, lakini sisi tumeishi navyo
Vikombe vingi au sio?
Akimataifa mnyama.
Nyama.
Uselemani Mwalimu nyama.
Nyama. Macho kwenye screen.
Sema inauma.
Yaani mmefanya utani kupitiliza.
Simba ile clip bora angeacha tu.
Ngoja na sisi tuwatanie leo.
Yaani utani mliofanya nyinyi wa kunya, yaani haujapitilia kweli, yani watu wa Simba.
Wasinge nini? Wasingefuta.
Mmefanya utani kupitiliza nyinyi.
Yaani kunya yenyewe kwani ni kitu cha kawaida tu, watu kumchukua mwalimu ndo tumepitiliza.
Ah, utani gani?
Macho kwenye screen.
Ah, twende macho kwenye screen.
Inauma.
Mimi nimemuingiza hadi ndani ya 18 Ahmed Ally.
Ahmed ndo anawaponzaga.
Afu ilikuwa tukio la mwisho, ni hata singeongea.
Chozi lilimtoka. Kusikia msajili wa Yanga, chozi lilimtoka.
Macho kwenye screen. Surprise. Ila Ridhiwani huyo babake.
Yaani wewe.
Ridhiwani Kikwete. Kwanza kaposti kaambia hey, vipi? Wamchukue basi na Fei jamani.
Hey, hey!
Kwa hiyo hatuna baraka naye. Mwacheni.
Hey, hey!
Yaani unavyo wewe Simba hawezi kumchukua Fei.
Hey, hey!
Shusha maji ya biashara.
Na acha kushuti.
Huku sasa hivi mtaani hata ukicheka unaambiwa Simba hawezi kumchukua Fei.
Mwenye simu kubwa hapo,
Sasa sisi
Na acha kushuti goli 8.
mwenye simu kubwa, mwenye simu kubwa achukue maneno ya dubu hapo.
kucheka na Fei inahusiana nini jamani wananchi?
Fei mwenyewe hawezi kwenda Simba.
Fei akia.
Wananchi.
Haya basi tuongee, basi
Wewe ungekubali.
Swala sisi kucheka na Fei
tuongee kimpira, tuongee kimpira.
Wewe
Tuongee kimpira.
inahusiana nini?
ungekubali.
Wewe ungekuwa ndo Faisal sasa hivi unaenda Simba.
Kwa nini usiende sasa?
Kwa sababu unaenda kufanya nini?
Yaani kwa nini usiende wakati kule
Hela hamna, uhakika makombe hamna.
Kila siku mnagombana.
sisi hatuna hela sisi.
Kila siku ugomvi.
Angekuwa mchezaji kutoka
Kilichotokea ni
Uongozi Raya, unajua wewe kwambia maneno.
Misri huko Simba yote hajui kinachoendelea huku sawa.
Tukiongea kimpira, kipindi cha miaka ya nyuma Morrison alitoka kaenda Simba kina Sai.
Kwani chanzo cha Yanga nani Faisal kuondoka Yanga tatizo lilikuwa nini?
Ngoja basi. Sikiliza. Mangungu.
Eh?
Umeona? Chanzo Mangungu.
Chanzo lilikuwa nini?
Mangungu.
Mangungu. Wakati Yanga ndio mnaongoza kwa ugomvi. Sababu mnasema eti Simba kunaongoza kwa ugomvi.
Mangungu. Umeona?
Chanzo cha Yanga kuondoka tena na matusi juu akatukanana.
Chanzo cha Yanga, chanzo cha Yanga
Bigi, sikiliza basi.
Na matusi juu mkatukanana.
kuondoka.
Hiyo ndio shida ya watu wa Simba. Sikiliza basi.
na siri ambazo watu zijui, watu wanashindia
Maneno
Siri zinajulikana, sisi sijua nani?
maharage.
Yaani siri zinajulikana.
sikiliza, sisi tunataka tushuti, tuongee tusibishane. Hiyo ndio shida. Watu wa Yanga tupo tuna ngoja basi.
Siri zinajulikana.
Watu wa Yanga tupo smart, hatubishani, tunaongea. Ipo hivi.
Sasa chanzo cha kuondoka Yanga na nini? Faisal kuondoka Yanga tatizo nini?
Ndio Bigi, sasa ndio unanisikiliza.
Alafu nasema Simba anagombana, wakati kwa kaondoka kwa ugomvi.
Hapo atakulia. Nisikilize basi na mimi niongee, tusilie, tuongee. Kama kweli tupo smart tuongee, tusibishane. Ipo hivi, kipindi cha nyuma na mimi ndo maana nimeanzia mbali, sijaanzia kwa Fei, nimeanzia kwa Saido, nimeanzia kwa nani Morrison. Watu walikuwa wanaondoka Yanga kwa sababu Yanga ya miaka ya nyuma ilikuwa uongozi haupo sawa, huna muunganiko, fujo kibao, unajua zile kina Fei wote wakaondoka.
Twende tushuti. Twende tushuti.
Sasa hivi ipo Simba, ndo maana
Twende tushuti.
Sawa, twende tuone.
Twende tushuti.
kipindi kile kila mchezaji alikuwa anatamani kwenda wapi?
Twende tushuti, twende.
Sikiliza, ngoja kwanza.
Twende tushuti.
Kila mchezaji alikuwa anatamani kwenda Simba.
Ndio.
Twende tushuti.
Hata mimi ningekuwa nipo Yanga ningetamani kwenda Simba kwa sababu nilikuwa naona wanaenda kimataifa, wanafaa vizuri, makombe.
Twende tushuti. Mwana anamaliza maneno.
Sasa hivi ni Yanga, kwa hiyo mchezaji yote anatamani ya wapi?
Sasa hivi saa ngapi? Ngoja tuangalie saa.
Hata msibishane na hiyo.
Saa 7 anamaliza maneno. Haya, twende.
Du.
Kwa mfano wewe ungekuwa ndo Fei sasa.
Saa 2 tuna jambo letu, kwa hiyo fanya haraka tu.
Mimi ndo ambaye ungekuwa Fei ungeenda Simba.
Nini?
Ungekuwa Fei.
Ehe.
Timu inakusajili
Kwa kipindi hichi hakuna mchezaji wa kwenda
Au ungekuwa ndo baba yake
kwa
Yanga na Simba atakwenda kwenda Simba.
Fei au mama yake Fei.
timu inakusajili kwa hela mpaka watu wanunue jezi, mshahara
Ungemshauri mwanao aende Simba sasa hivi.
Ehe.
watakulipaje utaenda?
Sasa kumbe hata ile mipango yenyewe sawa, ile mipango ya Sele,
Sawa, nimekubaliana na wewe. Nimekubaliana na wewe. Kwani sasa Yanga
Tuanze kushuti
ile mipango ya Sele kaongea na wale viongozi
anagombana na Fei, kwani asingekuja Simba?
Sikia basi.
Kwani asingekuja Simba?
wake sasa kwamba wazingueni hao Simba.
Kwa hiyo msipo mshahara mnakuwa mmemlipaje, mtakuwa
Wewe unajua
Kwani asingekuja Simba?
mnauza jezi?
Bigi, wewe shoot nishagundua pale ni una hali ngumu sana. Yaani
Nani hao hata wakiungana wote hawa hawaniwezi hawa.
hiyo saa 2 au saa hizi?
Sasa yes anaropoka, sisi
Eh?
Saa 2
tunamwambia fact.
Muda wote.
au saa hizi?
Mimi binafsi siwezi kubishana na mtu mjinga.
Sisi hatubishani, tunaongea.
Wewe unabishana, ila tukiongea fact, yani ingekuwa kwenye maisha jifunze kukubali.
Ah ah. Mimi naongea, simgusi mtu. Ila kuna watu wakiongea wanakushika kwenye manguo.
Sisi tukubali kipindi ambacho hatupo vizuri, tukubali.
Leo kushika na nguoni hakuna.
wewe unaamini sijui.
Ipo. Umenipiga juzi tumefungwa hapo.
Simba tangu mmeanza kuahidi vitu, kuna kitu gani ambacho unaona kinatekelezeka cha maana?
Hawawezi.
Sio kwamba Simba ilikuwa ninachoongezewa maneno.
Mikono tu.
Hata kama.
Kuongezea ndo kama hivyo mjisajili. Na muongezewa Selemani Mwalimu inatosha.
Sasa baraka tunapewa sisi, yani Suzana mwenye juhudi. Hivi kweli watu watoe tuzo sasa hivi? Watu watoe tuzo sasa hivi, asipewe Baba Asma, apewe maneno.
Oh, serious.
Maamuzi yako ya choni na sio dunia, serious. Hakika Mungu ni wetu sote.
Ah,
Chama kachoka.
Kaa nyumbani kwa mikate usifanye kazi.
Wenzetu. Yesu mwenyewe alianza na mikate miwili ndio akanani. Twenzetu.
Action.
Baba, naomba unielewe. Mimi sio kwamba sitaki kuondoka na baba yangu, wala sio kwamba eti sitaki kuishi na baba yangu. Hapana, nataka sana, ila tatizo huyo hajapona. Mimi namjua vizuri baba yangu, kwa hiyo akiwa sawa namjua na asipokuwa sawa. Maneno, wewe mshenzi nini? Wamekwambia nani kwa mimi bado sipo sawa? Yaani mtu mpaka nimekumbuka kuwa nina mtoto, nimetoka huko nimekufuata, alafu nasema kuwa sipo sawa.
We mshenzi nini? Yaani mtu nimetoka hadi huko nikotoka.
Wewe mshenzi nini?
Ipige kwa oti.
Wamekwambia nani kwa mimi bado sipo sawa? Yaani mimi nimetoka mpaka huko nimekumbuka kuwa na mtoto afu unaniambia sipo sawa. Wewe mshenzi nini? Wamekwambia nani kwa mimi bado sipo sawa? After short action.
We mshenzi nini? Wewe nani nikakwambia kama mimi siko sawa? Yaani nimetoka huko nikotoka na nimekumbuka wapi nina mtoto, alafu unaniambia siko sawa.
Nzuri nadhani turudie.
Rudia hapo kwa nini hapo?
After short.
We mshenzi nini? Wewe nani nikakwambia kama mimi siko sawa? Yaani mimi nimetoka huko nikotoka na nimekumbuka hapa kama nina mtoto, alafu unaniambia leo siko sawa.
Sawa.
Vyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo mimi ningekuwa chizi, ningekuja kama hivi msafi, nimeoga, nimekaa kistaarabu, tunaongea, alafu nasema mimi chizi. Kuna chizi zipo kama hivi eh?
Wewe mshenzi nini? Yaani mtu nimetoka huko kistaarabu, nimeoga, nimevaa vizuri, nimependeza. Alafu unasema mimi chizi. Kuna chizi upo kama hivi?
Ipe tena.
Wewe shenzi nini? Mtu nimetoka mpaka huko nimeoga, nimevaa vizuri, nimekuja kistaarabu, alafu unasema mimi chizi. Kuna chizi upo kama hivi?
Yaani mimi mtu nimetoka huko nikotoka, nimevaa vizuri, nimeoga, tena nimekuja kistaarabu, alafu unasema mimi chizi. Hivi mimi nipo kama chizi kweli?
Eti jamani,
Du.
Eh?
Ona.
Nikwambia magemu ya kichoko ndio choko na kuanzia. Umeona upinde kila kona.
Unafanya. Si upinde uone rainbow.
Upinde kila kona, bendera za upinde zile. Mtoto wa kiume anacheza magemu ya hivyo. Mtoto wa kiume game ni la mpira. Haya, jifunze uchoko.
Kwenye katuni anaangalia nani ya hapo umeziona.
Sasa yule si mtoto, huyu mtu mzima.
Sasa mtoto sina na adapt.
Ile ndio noma hadi paka dume anazaa.
Mtoto wa adapt. Mtoto wa adapt, twende.
Afisa anaweza kuona wewe shenzi nini? Au
Wananchi bana
We, alafu umeshuka ulikuwa kwenye level.
yaani aifungue kwa hivyo. Umeshuka eh.
We shenzi ni? Yaani mtu nimetoka huko, nimeoga, nimevaa, nimependeza, nimekuja kistaarabu, unasema mimi chizi. Kuna chizi ipo kama hivi? Usishuke. Twende action.
Nianze na wewe mshenzi tena.
Eh.
Uliongea mshenzi kule?
Tayari ishatumika kule.
Ile tayari.
Twende, ila akili isishuke. We mpuuzi, niweka neno lolote la kufungulia. We mweu ni mtu, mimi nimetoka huko, nimevaa vizuri, nimependeza, nimeoga, alafu unasema mimi chizi. Kuna chizi upo kama hivi?
We mpuuzi nini? Yaani mimi nimetoka huko
Umeshuka. Ulikuwa kwenye kifani ya juu kidogo.
We mpuuzi nini? Yaani mtu nimetoka huko nimevaa vizuri, nimeoga, alafu nasema mimi chizi. Chizi anaweza kuwa kama mimi hivi.
Sawa.
Wana mbwa wengine.
kuna chizi ipo kama hivi? Mmeona sasa? Mnaona? Mimi naambia bado hajapona huyu. Sasa hapo kinachomfanya apandwe na
Sasa action. Mnaona sasa? Mnaona? Mnaambia bado hajapona.
hasira na ghadhabu kama hivyo ni nini?
Hapo unachofanya pando na hasira kama
Kama sio bado hayupo sawa. Yaani watu tuna discuss mambo ya akili.
watu tuna discuss mambo ya akili.
Yeye anasema sijui nimeoga, sijui msafi.
Yeye anasema nimeoga, sijui nimeoga, sijui.
Hasa kuoga na mambo ya akili yanahusiana wapi?
Sasa kuoga na mambo ya akili yanahusiana vipi?
Nyie hamuoni kuwa bado anaumwa? Yaani kitu kidogo tu mtu amepaniki kama hivyo hadi anataka kunipiga.
Nyie muone kwa bado anaumwa. Kitu kidogo tu amekuwa mkali kama hivi.
Alafu ndo mnataka mimi niondoke nikaishi naye.
Nataka niondoke naye.
Si ataenda kuniua huyu.
Sasa nitia kisu.
Mtu mnamuona kabisa ana hasira za haraka.
Mtu namuona kabisa ana hasira za haraka.
Na babangu mimi namjua kuaga hivi.
Na babangu namjua kuaga hivi.
Hakuaga na hasira za haraka kama hivi.
Hakuaga na hasira za haraka kama hivi.
Huyu amebadilika, huyu sio yeye.
Huyu amebadilika, huyu sio yeye jamani.
Ndio maana mimi naambia hajapona kwa sababu akili zake ninazijua.
Huyu hajapona huyu. Akili zake mimi nazifahamu huyu sio yeye.
Wewe una mtu ana hasira za haraka kama hivi. Sasa ataenda kunichoma bisu jamani, niaminini mimi.
Jamani niaminini mimi.
Huyu hajapona, huyu bado anaumwa.
Huyu hajapona, huyu bado anaumwa.
Wewe Malamadi wewe, unajua nitakutia mikofi sasa. Mimi nakwambia nipo sawa, wewe unazidi tu kulazimisha kwa mimi ni chizi. Nitakutia mikonde sasa hivi mpumbavu wewe. Yaani
Wewe Mbalamadi, hapo sasa unakuwa yaani ndo unazidi kudhihirisha.
Ndio umeamka.
Unajua mtu akiwa anajitetea kuwa ni chizi, ndo anapozidi kuonekana kuwa ni chizi. Kwa hiyo hapo unazidi kila mimi hadi na ukweli. Hapo wewe Mbalamadi, nitakutia mibao sasa hivi ujue. Mimi nakwambia mimi nipo sawa, unalazimisha mimi ni chizi. Utakula mikonde.
We Mbalamadi.
Nitakutia mibao sasa hivi. Yaani mtu nakwambia niko sawa, alafu nalazimisha mimi ni chizi. Nitakutia mikonde sasa hivi.
Sawa. Iongezee sasa tempo. Wewe Mbalamadi. Nitakutia mikofi sasa hivi. Yaani hata kuna uchezaji ongeza tempa ile. Mtu anamsema ana kama kavurugu. Isogeze Mungu kidogo hivi, asije kaligusa. Sogeza tu kidogo hivi, sina hiyo na punch kubwa. Hata action.
Wemba Amadi, nitakutia mikonde sasa hivi. Yaani mtu nakwambia niko sawa, alafu nalazimisha mimi ni chizi. Chizi anakuaga hivi.
Utakula mikonde hapa sasa hivi ujue.
Utakula mikonde hapa sasa hivi ujue.
Katika kupanic zaidi. Utakula mikonde hapa sasa hivi ujue.
Utakula mikonde sasa hivi hapa ujue.
Sijapata panic maneno. Yaani nitakuwa hapo hata mtu
Kwani ile pichi ya kusema chizi baba yako si ndio speech?
Ndio inafuata hapo.
Ah.
Unang'ang'ania kabisa huu chizi, huu chizi, chizi baba yako.
Sababu tu kuna nini haraka.
Tena usitake
Utakula mikonde sasa hivi hapa ujue. Unang'ang'ania kabisa uchizi uchizi, chizi baba yako.
Utakula mikonde sasa hivi hapa ujue. Unang'ang'ania huu chizi chizi, chizi baba yako.
Lakini natamani.
Bado.
Ona.
Mm.
Utakula mikonde hapa sasa hivi ujue. Unang'ang'aniza kabisa uchizi uchizi, chizi baba yako. Yaani natamani hiyo kwenye kushout zaidi eh. Action.
Utakula mikonde sasa hivi hapa ujue. Unang'ang'ania uchizi, chizi chizi
Hiyo utakula
Bado umeanzia.
baba yako.
mikonde hiyo ndio nataka kuanzia hapo tayari wewe umeshacharuka. Action, charuka maneno.
Yaani kuanzia hapo hapo kwenye mikonde.
Utakula mikonde kwa sababu hiyo tunaiungia pale ulipotokea kwenye ile kia nyuma. Kwa hiyo charuka, yani ifunguo umeshacharuka. Utakula mikonde tayari yani kwenye kucharuka. Twende action.
Utakula mikonde sasa hivi, unang'ang'ania chizi chizi, chizi baba yako.
Safi, turudie nzuri sasa kama hiyo.
Amua kidali utaua.
Action.
Utakula mikonde sasa hivi, unang'ang'ania chizi chizi, chizi baba yako.
Unaona nakwambia wewe hii bumu iweke mbele. Action.
Utakula mikonde sasa hivi, unang'ang'ania chizi chizi, chizi baba yako.
kunivuruga. Chukua vitu vyako tuondoke. Mali anakaa kimya maeneo fulani ya kinafsi, anaangalia kina Abdul.
Sawa, ishia hapo tu muangalie.
Mbalamadi nimekwambia chukua vitu vyako tuondoke. Usitaki
Sawa. Tena usitaki kunivuruga mpumbavu wewe. Chukua vitu vyako tuondoke.
Tena usitaki kunivuruga mpumbavu wewe. Chukua vitu vyako tuondoke.
Barabara nimekwambia chukua vitu vyako tuondoke.
Mbalamadi nimekwambia chukua vitu vyako tuondoke.
Ah, faza. Ah. Samahani lakini. Mimi nadhani kwa hapa tulipofikia sijui nisemeje, lakini nadhani wewe ungeenda kwanza kwa sababu unaona kabisa ushabadilika tempa yako na pia hata kijana hana imani na wewe. Kwa hiyo endapo mkiondoka pamoja hapo itakuwa sio salama. Nadhani wewe nenda, mimi nakuahidi nitaongea na kijana atakuelewa. Kwa hapa tulipofikia sasa nitakuwa tutumie nguvu. Sawa, tuna mamlaka kufanya hivyo, lakini tusitumie mamlaka yetu vibaya. Mimi nitaongea naye. Huyu mwache abaki hapa then. Mimi naamini kabisa nitaongea naye na atanielewa faza. Wewe nenda na kuomba samahani. Mkate jicho Mbalamadi. Mkate tu jicho Mbalamadi afu utamtoa usoni uondoke. Malizie kwake yani. Ndio pale unaposikia jasiri na mama yake.
Inaanza upya.
Sikia naitikia.
Mnyama.
Tangia nyimbo itoke walipata kikombe yule.
Kwa hiyo tuliochukua juzi la nini?
Kwani msimu umeisha, tumechukua vikombe viwili.
Ngoja, ile tuliochukua juzi la nini?
Viwili.
Sasa
Vile vikombe mabakuli yale.
Eh?
mtajua wenyewe, lakini sisi tumeishi navyo hivyo hivyo.
Vikombe vingi au sio?
Akimataifa mnyama.
Nyama.
Uselemani mwalimu nyama.
Nyama. Macho kwenye screen.
Sema inauma.
Yaani mmefanya utani kupitiliza.
Simba ile clip bora angeacha tu.
Ngoja na sisi tuwatanie.
Yaani utani mliofanya nyinyi wa kunya, yaani haujapitilia kweli, yani watu wa Simba.
Wasinge nini? Wasingefuta.
Yeye amefanya utani kupitiliza.
Yaani kunya nyewe kwani ni kitu cha kawaida tu, watu kumchukua mwalimu ndo tumepitiliza.
Ah, utani gani?
Macho kwenye screen. Ah, twende macho kwenye screen.
Inauma.
Mimi nimemuingiza hadi ndani ya 18 Ahmed Ally.
Alafu Medi ndo anawaponzaga.
Afu ilikuwa tukio la mwisho, ni hata singeongea.
Chozi lilimtoka. Kusikia msajili wa Yanga, chozi lilimtoka.
Macho kwenye screen. Surprise. Ila Ridhiwani huyo babake.
Utani wewe.
Ridhiwani Kikwete. Kwanza kaposti kaambia hey, vipi? Wamchukue basi na Fei jamani. Na milango.
Kweli hatuna baraka naye. Mwacheni.
Yaani wewe Simba hawezi kumchukua Fei.
Kisha mambo ya biashara.
Na acha kushuti.
Huku sasa hivi Mtaani hata ukicheka unaambiwa Simba hawezi kumchukua Fei.
Mwenye simu kubwa hapo,
Naacha kushuti
Sisi kucheka na Fei inahusiana nini jamani wananchi?
Achukue maneno ya dubu.
Fei mwenyewe hawezi kwenda Simba.
Wananchi.
Haya basi tuongee, basi
Swala sisi kucheka na Fei inahusiana nini?
Tuongee kimpira. Wewe ungekuwa ndo Faisal sasa hivi unaenda Simba.
Kwa nini usiende sasa?
Sasa unaenda kufanya nini?
Yaani kwa nini usiende?
Hela hamna, uhakika makombe hamna.
Kila siku mnagombana.
Kila siku ugomvi.
Angekuwa mchezaji kutoka Misri huko Simba hajui kinachoendelea
Raya, unajua ngoja nikwambie maneno. Tukiongea kimpira, kipindi cha miaka ya nyuma Morrison alitoka kaenda Simba.
Kwani chanzo cha Yanga nani Faisal kuondoka Yanga tatizo lilikuwa nini?
Mangungu.
Chanzo lilikuwa nini?
Mangungu.
Mangungu. Yanga ndio mnaongoza kwa ugomvi.
Mangungu.
Sababu mnasema eti Simba kunaongoza kwa ugomvi. Chanzo cha Yanga kuondoka tena matusi juu katukanana.
Bigi,
Chanzo cha Yanga kuondoka.
Na matusi juu mkatukanana.
Hiyo ndio shida ya Simba. Sikiliza basi.
Na siri ambazo watu
Maneno.
Siri zinajulikana, sisi sijua nani? Yaani siri zinajulikana.
Sikiliza, tuongee tusibishane. Hiyo ndio shida. Watu wa Yanga tupo.
Siri zinajulikana.
Watu wa Yanga tupo smart, hatubishani, tunaongea. Ipo hivi.
Sasa chanzo cha kuondoka Yanga na nini? Faisal kuondoka Yanga tatizo nini?
Sasa ndo
Alafu nasema Simba anagombana. Wakati kwa kaondoka kwa ugomvi.
Hapo atakuja. Nisikilize basi na mimi niongee, tusilie, tuongee. Kama kweli tuko smart tuongee, tusibishane. Ipo hivi, kipindi cha nyuma na mimi ndo maana nimeanzia mbali, sijaanzia kwa Fei, nimeanzia kwa Saido, nimeanzia kwa nani Morrison. Watu walikuwa wanaondoka Yanga kwa sababu Yanga ya miaka ya nyuma ilikuwa uongozi haupo sawa, huna muunganiko, fujo kibao, unajua kina Fei wote wakaondoka.
Twende tushuti.
Sasa hivi ipo Simba, ndo maana kipindi kile kila mchezaji alikuwa anatamani kwenda wapi?
Twende tushuti, twende.
Sikiliza, ngoja kwanza. Kila mchezaji alikuwa anatamani kwenda Simba. Hata mimi ningekuwa nipo Yanga ningetamani kwenda Simba kwa sababu nilikuwa naona wanaenda kimataifa wanafaa vizuri.
Mwana anamaliza maneno.
Sasa hivi ni Yanga, kwa hiyo mchezaji yote anatamani ya wapi?
Ngoja tuangalie saa.
Hata msibishane na hiyo.
Saa 7 anamaliza maneno. Haya, twende.
Kwa mfano wewe ungekuwa ndo Fei sasa.
Mimi ndo ambaye ungekuwa Fei ungeenda Simba.
Fei.
Eh.
Timu inakusajili, timu
Au ungekuwa ndo baba yake Fei au mama yake Fei.
Timu inakusajili kwa hela kama sasa ndio jezi, mshahara utakulipaje utaenda?
Sawa, nimekubaliana na wewe. Nimekubaliana na wewe. Kwani hata Yanga anagombana na Fei, kwani asingekuja Simba?
Viongozi wake.
Kwani asingekuja Simba?
Kwa hiyo mshahara mnakuwa mmemlipaje
Kwani asingekuja Simba?
Wewe shoot nishagundua pale ni una hali ngumu sana.
Nani hao hata wakiungana wote hawa hawaniwezi.
Hiyo saa 2 au saa hizi?
Yes, anaropoka. Tunamwambia
Saa 2 au saa
Muda wote.
Mimi binafsi siwezi kubishana na mtu mjinga.
Sisi hatubishani, tunaongea.
Wewe unabishana. Ila tukiongea fact.
Mimi mimi naongea simgusi mtu.
Yaani ingekuwa kwenye maisha kukubali.
Ila kuna watu wakiongea wanakushika kwenye manguo.
Kukubali. Kipindi ambacho
Leo kushika na nguoni hakuna.
Ipo. Umenipiga juzi tumefungwa hapo.
Tangu mmeanza kuahidi vitu, kuna kitu gani ambacho unaona kinatekelezeka cha maana? Sio kwamba Simba ilikuwa na hela kipindi cha nyuma.
Sawa.
Ila sasa hivi Yanga
Sawa, uwanja umejengwa Jangwani, uwanja umejengwa.
Ndio.
Si wameidia uwanja umejengwa.
Yaani, Yaani pale
Mchezaji ametambulishwa Simba alafu anacheza Yanga.
Uwanja umejengwa.
Umeona hiyo?
Turudi kwenye interview.
Imekaaje?
Turudi kwenye Sasa wewe
Macho kwenye screen. Alafu macho uwanjani huko Yanga.
ungekuwa utoe bilioni 1 kwa yule mtoto.
Sisi sasa Uongozi
Si bora ukalipe matikiti. Bilioni 1
Doumbia. Doumbia ni wa B3.
Simba magomvi.
Nani?
Hadharani.
Doumbia.
Eh.
Tumsajili kwa bei gani?
Tuanze tushuti. Simba shishu ni uongozi.
Hata kwa yaani hata kwa trilioni ngapi sisi tunasajili mchezaji?
Mchezaji ametambulishwa Simba anacheza Yanga.
Ila sio kwa mkopo. Yaani kwa mkopo wa bilioni 1.
Ushaonaga hiyo? Macho kwenye screen.
Wachezaji wangapi wapo Simba kwa mkopo?
Nani?
Wachezaji wangapi?
Mkataba umeongeza bilioni 1, sasa hatuwezi kumchukua mchezaji kwa bilioni 1 kwa mkopo.
Na nyie si mna hela?
Wakati hakuna, sio kufanya biashara.
Basi.
Sisi kufanya biashara.
Sawa, hongereni. Mitano tena. Simba nguvu moja na mnachukua kombe. Kwanza leo tu ya jamii tunakufa.
Kamera lolo.
Tunapigwa leo, yani Mungu wangu sijui tano.
Wana ule mahalwa.
Yaani hapo leo wasijichanganye.
Leo kazi tunayo. Sijui kama
Sio kaingia kwenye mfumo, kwenye mfumo mama yangu anakula nyingi.
Wanakosaje
Yanga iko benchi
Wewe Simba na timu unamjua nani? Anaitwa nani yule jamaa mwenye Tolu?
Doumbia.
Doumbia.
Yaani
Analijua goli.
Hatuna rekodi.
Simba beki.
Sasa hivi saa 7 baadaye kuna watu watashikana maungoni.
Yule aliweka hadi dola 100, yani akitoa pasi tatu hajashinda. Anakatwa kwenye mshahara wake dola 100.
Wenzetu shoot. Umeona maneno? Nani wewe nani mkumba?
Eh.
Simba si hatuwaezi.
Kwa maneno Si bado masaa tu.
Wanajua mpira.
Mimi sio kwamba sitaki kuondoka na baba yangu, wala sio kwamba eti sitaki kuishi na baba yangu. Hapana, nataka sana, ila tatizo huyo hajapona. Mimi namjua vizuri baba yangu, kwa hiyo akiwa sawa na
Baba, mimi sio kwamba sitaki kuondoka na baba yangu, wala sio kwamba namkataa. Hapana, nataka sana kuondoka naye, ila tatizo huyo hajapona. Mimi namjua vizuri baba yangu.
Ngoma toa sauti. Action. Action na smosha.
Baba, mimi sio kama sitaki kuondoka na baba yangu. Nataka vizuri sana tu.
Yule nani anaangalia dance?
Uko nje tunashuti.
Huyo ano play huyo, twende. Action. Sauti. Baba. Mimi sio yeye tuanue. Action.
Baba, mimi sio kama sitaki kuondoka na baba yangu. Nataka sana tu. Ila huyo hajapona. Mimi namjua vizuri baba yangu.
Namjua na asipokuwa sawa namjua. Huyu hayupo sawa, bado anaumwa. Mimi ndio.
Kwa hiyo akiwa sawa namjua, na asipokuwa sawa namjua. Mimi nisikize mimi, huyu bado hajapona.
Kwa hiyo babangu akiwa sawa namjua, na asipokuwa sawa mimi namjua. Nisikize mimi baba, huyu hajapona.
Namjua baba yangu. Na nahofia nikiondoka naye anaweza akaenda kunizuru kwa sababu huyu bado ni chizi, kwa sababu huyu bado hayupo sawa. Maneno
Na naogopa nikienda naye, nikiondoka naye ataenda akanizuru. Kwa sababu huyu bado hayupo sawa baba, huyu bado anaumwa.
Na mimi nachokiogopa nikiondoka naye anaweza akanizuru kwa sababu huyu hayupo sawa bado. Huyu bado anaumwa.
Wewe mshenzi nini?
Actions.
Wewe amekwambia nani kwa mimi bado sipo sawa? Yaani mtu mpaka nimekumbuka kuwa nina mtoto, nimetoka huko nimekufuata, alafu nasema kuwa sipo sawa. Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hiyo mimi ningekuwa chizi, ningekuja kama hivi msafi, nimeoga, nimekaa kistaarabu, tunaongea, alafu nasema mimi chizi. Kuna chizi ipo kama hivi? Eh? Eti jamani, kuna chizi ipo kama hivi? Mmeona sasa? Mnaona? Mimi naambia bado hajapona huyu. Sasa hapo kinachomfanya apatwe na hasira na ghadhabu kama hivyo ni nini?
Mmeona sasa?
Ngoma tuweza paji lako za mvumbi. Twende. Action.
Mmeona sasa? Mmeona? Mimi naambia huko bado hajapona. Sasa umeona kinachomfanya apate na hasira ni nini?
Kama sio bado hayupo sawa. Yaani watu tuna discuss mambo ya akili. Yeye anasema sijui nimeoga, sijui msafi. Hasa kuoga na mambo ya akili yanahusiana wapi?
Yaani watu tuna discuss mambo ya akili. Yeye anasema sijui nimeoga, sijui mimi msafi. Hasa mambo ya akili na usafi vinaingiliana vipi?
Yaani tumekaa tuna discuss.
Mambo ya afya yake ya akili, yeye anasema sijui nimeoga, sijui msafi. Action.
Yaani tumekaa tuna discuss mambo ya akili, yeye anaingiza mambo sijui ya kuoga, sijui nimevaa vizuri, sijui. Sasa mambo ya akili na kuni akili na kuoga. Ndio.
Usikimbie sana huko Mungu. Twende. Action.
Sasa unaona?
Nani Anuari? Mchukue Baraka mpeleke nje. Hebu mkuma mchukue unya umpeleke nje.
Yuko.
Yuko huko jikoni nadhani.
Anaitwa ni Baraka. Baraka njoo.
Hatakuelewa.
Pate kuposha.
Asi Kiswahili.
Mwite Kichina.
Hajui Kiswahili wewe.
Nikupiga kucha.
Mpeleke nje.
Ah, nje kabisa.
Akikaa hapa kelele.
Najua anakuja kwenye step.
Mpeleke nje. Atakuingilia dirishani kule jikoni. Mzee. Sisi tunaongea mambo ya akili after short action.
Yaani tuna discuss mambo ya akili, yeye anaingiza mambo sijui ya kuoga, sijui nimevaa vizuri. Sasa mambo ya kudiscuss na akili.
Sijui nimevaa vizuri, weka kituo hapo.
Yeye anaingilia mambo ya kuoga.
Yaani sisi tunaongea mambo ya akili, yeye anasema sijui nimeoga, sijui mimi msafi, sijui nimevaa vizuri. Hasa mambo ya kuwa amevaa vizuri na nini, weka kituo hivi kwa action.
Yaani sisi tuna discuss mambo ya akili, yeye anaingilia sijui nimeoga, sijui wewe nimevaa vizuri. Sasa mambo ya akili na kuvaa vizuri anaingilianaje?
Baba, naomba unielewe. Una akili kweli wewe? Kwa hiyo mimi ningekuwa bado hajapona huyu. Sasa hapo kinachomfanya apatwe na hasira na ghadhabu kama hivyo ni nini? Kama sio bado hayupo sawa. Yaani watu tuna discuss mambo ya akili. Yeye anasema sijui nimeoga, sijui msafi. Hasa kuoga na mambo ya akili yanahusiana wapi? Yeye hamuoni kuwa bado anaumwa? Yaani kitu kidogo tu mtu amepaniki kama hivyo hadi anataka kunipiga. Alafu ndo mnataka mimi niondoke nikaishi naye. Si ataenda kuniua huyu.
Jamani, niamini mimi, huyu hayupo sawa. Sasa kitu kidogo tu hicho amepaniki hadi anataka kunipiga. Nikiondoka naye si ataenda kuniua.
Jamani, Kasongo, baba, Niaminini mimi, huyu bado yupo sawa. Sasa kitu kidogo tu hivi anataka
Kidogo tu pia amepanic hadi anataka kunipiga. Usikimbie sana. Action.
Jamani, Kasongo, baba, niaminini mimi. Yaani kitu kidogo tu hivi amepanic mpaka anataka kunipiga. Je, nikienda naye huko, sasa anataka kuniua mimi.
Mnamuona kabisa na hasira za haraka. Na babangu mimi namjua kuaga hivi. Hakuaga na hasira za haraka kama hivi. Huyu amebadilika, huyu sio yeye.
Mtu mnamuona kabisa na hasira za haraka. Action.
Mtu yenyewe mnamuona kabisa na hasira za haraka. Mimi babangu hakuaga hivi. Babangu hana hasira kama hizi. Sasa yeye kumbe.
Mtu mnamuona kabisa na hasira za haraka. Na babangu mimi namjua kuaga hivi, babangu ana hasira za haraka. Huyu sio yeye, huyu amebadilika. Action.
Mtu mnamuona kabisa na hasira za haraka. Na mimi babangu hakuaga hivi. Babangu hana hasira za haraka. Huyu sio yeye huyu. Huyu amebadilika.
Mami naambia hajapona kwa sababu akili zake ninazijua. Wewe una mtu ana hasira za haraka kama hivi. Sasa ataenda kunichoma bisu jamani, niamini.
Sasa mnaambia hajapona, huyu yupo sawa, huyu kabadilika. Hasira za haraka hivi sasa atanichoma kisu.
Ndio maana mimi naambia huyu bado hajapona, huyu yupo sawa. Sasa hasira za haraka hizi zote hizi. Sasa tena kunichoma visu huyu.
Nini mimi? Huyu hajapona, huyu bado anaumwa. Wewe Mbalamadi wewe.
Jamani, aminini mimi. Huyu hajapona, huyu bado anaumwa huyu.
Jamani, niaminini mimi. Mungu shahidi. Huyu bado hajapona huyu. Anaumwa bado.
Wewe Mbalamadi.
Unajua nitakutia mikofi sasa.
Mimi nitakutia mikofi sasa.
Mimi nakwambia nipo sawa, wewe unazidi tu kulazimisha kwa mimi ni chizi.
Mimi nakwambia nipo sawa, unalazimisha mimi ni chizi.
Nitakutia mikonde sasa hivi mpumbavu wewe.
Nitakutia mikonde sasa hivi mpuzi.
Yaani unang'ang'ania kabisa huu chizi, huu chizi. Chizi baba yako. Tena usitake kunivuruga. Chukua vitu vyako tuondoke. Mali anakaa kimya, maeneo fulani kinafsi anaangalia kina Abdul. Mbalamadi, nakwambia chukua vitu vyako tuondoke.
Nani?
Usitake
Si ndio yeye hapo anaongea kwa kia juu. Yaani hapo akisema chizi baba yako, unatuangalia kama vile sasa umeona. Twende. Nani chizi? Chizi baba yako. Nataka kwambia chukua tuondoke.
kunivuruga sasa hivi, chukua vitu vyako tuondoke. Dubu na kina Mbalamadi wanaangaliana. Faza.
Faza.
Samani lakini mimi nadhani ungeenda kwanza.
Samani. Mimi nadhani ungeenda kisha mimi nitajaribu kukaa na Mbalamadi, nitazungumza naye.
Alafu mimi nitajaribu kukaa na Mbalamadi, nitazungumza naye na nadhani tutapata mwafaka.
Na nadhani tutapata mwafaka.
Kwa sababu kwa hapa tulipofikia na kwa hasira ulizokuwa nazo, sidhani kama ni salama kwa wewe kuondoka na Mbalamadi sasa hivi.
Kwa sababu kwa hapa tulipofikia na kwa hasira ulizokuwa nazo, sidhani kama ni salama kwa wewe Mbalamadi sasa.
Lakini pia hata kwa Mbalamadi inaonekana hana imani na wewe kwa sasa, na hatutakiwi kumlazimisha kuelewa, ila nitakuwa tumueleweshe kistaarabu tu.
Hata pia kwa Mbalamadi inaonekana hana imani na wewe. Na hatutakiwi kumlazimisha aelewe. Ila nataka tumueleweshe kistaarabu.
Ustaarabu gani sasa Faza? Kwa hiyo ina maana naona mimi chizi. Wewe tumekutana getini, tumeongea vizuri, umenikaribisha mpaka ndani. Sasa wewe uchizi mimi nautolea wapi? Mimi naelewa Faza, na wala sijasema kuwa wewe ni chizi, hapana.
Mimi naelewa sijasema kuwa wewe ni chizi hapa.
Ila ninachotamani ni tufanye maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa ameridhika nayo.
Ila mimi ninachotamani tufanye maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa ameridhika nayo.
Yaani natamani wewe upate kumchukua mwanao, na pia hata Mbalamadi akitoka hapa atoke nafsi yake ikiwa imekunjuka na ameridhia kuondoka na wewe.
Wewe upate kumchukua mwanao pia hata Mbalamadi akitoka hapa atoke akiwa nafsi yake imekunjuka na ameridhia kuondoka.
Lakini tusifanye kulazimisha vitu tu kwa kuwa tuna mamlaka ya kufanya hivyo.
Lakini tusifanye tu kulazimisha vitu kwa kuwa tuna mamlaka ya kufanya hivyo.
Huyu ni mwanadamu na ana haki yake ya kusikilizwa.
Huyu ni mwanadamu na ana haki yake ya kusikilizwa.
Kwa hiyo nadhani tumuache kwanza, kwa sababu pia hapa ni kama nyumbani kwao na halipii kodi wala chakula hanunui.
Kwa hiyo nadhani tumuache kwa sababu pia hapa ni kama kwao na halipi kodi wala chakula.
Useme labda kuna gharama unaziepuka.
Vile unaziepuka.
Kwa hiyo tusubiri tu mzee wangu, mimi nitaongea naye na atarudi nyumbani.
Tusubiri tu mzee wangu, mimi nitaongea naye na atarudi nyumbani.
Anamkata Mbalamadi jicho la hasira, kisha anasonya anainuka anaondoka kwa hasira.
Atarudi.
Baki anacheza maneno tu, sinafunga.
Anaondoka. Yes. Action. Yes.
Twende.
Action.
Eh. Baraka, si ndo baraka.
Umeingia?
Yaani nimegusa tu mlango.
Singe mbishi huyo.
Akasaidia kupush na yeye. Wewe amini mlango sijafungua mimi.
Labda kwa Baraka.
Huyo sijui waga anaonaga sijui nini.
Yaani nimegusa tu hivi akapush.
Ah.
Alikuwa anasikiliza simu hapa mlangoni.
Hadi usiku hivyo hivyo.
Huyo.
Siku hizi anapajua chumbani kwao.
Nafanya nini? Baraka wapi?
Akiingia kule anajua kabisa na mtu wake akifika anakimbilia uvunguni.
Hapa nyumbani kwetu.
Hawezi ingia.
Kuna maninja. Alipiga mpaka kama nyumba.
Aha.
Nyumba jirani.
Akiingia kule anafia mule.
Hata siku akiingia kule akafia kule chumbani kwetu.
Hata kama hatujamuua sisi.
Baba, naomba unielewe. Mimi sio kwamba sitaki kuondoka na baba yangu, wala sio kwamba eti sitaki kuishi na baba yangu. Hapana, nataka sana, ila tatizo huyo hajapona. Mimi namjua vizuri baba yangu, kwa hiyo akiwa sawa namjua, na asipokuwa sawa namjua. Huyu hayupo sawa, bado anaumwa. Mimi ndo namjua baba yangu, na nahofia nikiondoka naye anaweza akaenda kunizuru, kwa sababu huyu bado ni chizi, kwa sababu huyu bado hayupo sawa. Maneno wewe mshenzi nini? Wamekwambia nani kwa mimi bado sipo sawa? Yaani mtu mpaka nimekumbuka kuwa nina mtoto, nimetoka huko nimekufuata, alafu nasema kuwa sipo sawa. Hivi wewe una akili kweli wewe? Kwa hiyo mimi ningekuwa chizi, ningekuja kama hivi msafi, nimeoga, nimekaa kistaarabu, tunaongea, alafu nasema mimi chizi. Kuna chizi yupo kama hivi? Eh? Eti jamani, kuna chizi yupo kama hivi? Mmeona sasa? Mnaona? Mimi naambia bado hajapona huyu. Sasa hapo kinachomfanya apatwe na hasira na ghadhabu kama hivyo ni nini? Kama sio bado hayupo sawa. Yaani watu tuna discuss mambo ya akili. Yeye anasema sijui mlio nimeoga, sijui msafi. Hasa kuoga na mambo ya akili yanahusiana wapi? Yeye hamuoni kuwa bado anaumwa. Yaani kitu kidogo tu mtu amepaniki kama hivyo, hadi anataka kunipiga. Alafu ndo mnataka mimi niondoke nikaishi naye. Si ataenda kuniua huyu. Mtu mnamuona kabisa ana hasira za haraka. Na babangu mimi namjua kuaga hivi. Hakuaga na hasira za haraka kama hivi. Huyu amebadilika, huyu sio yeye. Ndio maana mimi naambia hajapona kwa sababu akili zake ninazijua. Wewe una mtu ana hasira za haraka kama hivi. Sasa ataenda kunichoma bisu. Jamani, niaminini mimi. Huyu hajapona, huyu bado anaumwa. Wewe Mbalamadi wewe. Unajua nitakutia mikofi sasa. Yaani mimi nakwambia nipo sawa, wewe unazidi tu kulazimisha kwa mimi ni chizi. Nitakutia mikonde sasa hivi mpumbavu wewe. Yaani unang'ang'ania kabisa huu chizi, huu chizi. Chizi baba yako. Tena usitake kunivuruga. Chukua vitu vyako tuondoke. Mali anakaa kimya memo fulani kinafsi anaangalia kina Abdul. Mbalamadi nimekwambia chukua vitu vyako tuondoke. Usitake kunivuruga sasa hivi, chukua vitu vyako tuondoke. Dubu na kina Mbalamadi wanaangaliana. Faza. Samani lakini mimi nadhani ungeenda kwanza. Alafu mimi nitajaribu kukaa na Mbalamadi, nitazungumza naye na nadhani tutapata mwafaka. Kwa sababu kwa hapa tulipofikia na kwa hasira ulizokuwa nazo, sidhani kama ni salama kwa wewe kuondoka na Mbalamadi sasa hivi.
Father, mimi nadhani Father, samani lakini ila mimi nadhani ungeenda kwanza, kwa sababu kwa hapa tulipofikia sidhani kama ni busara sana wewe kuondoka na Mbalamadi kwa muda huu, kwa sababu inaonekana yeye hana imani na wewe, na pia hata wewe umegafilika na una hasira sana. Kwa hiyo endapo mkiondoka sasa hivi, huenda huko mnapoenda pasiwe salama. Kwa hiyo kwa ajili ya short, pasiwe salama.
Lakini pia hata kwa Mbalamadi inaonekana hana imani na wewe kwa sasa, na hatutakiwi kumlazimisha kuelewa, ila nitakuwa tumueleweshe kistaarabu tu. Ustaarabu gani sasa Faza?
Na mimi nakuelewa Faza, ila hatutakiwi kumlazimisha yeye kuelewa, ila nitakuwa tumueleweshe kistaarabu atuelewe.
Kwa hiyo maana naona mimi chizi. Wewe tumekutana getini, tumeongea vizuri, umenikaribisha mpaka ndani. Sasa wewe uchizi mimi nautolea wapi? Mimi naelewa Faza, na wala sijasema kuwa wewe ni chizi, hapana. Ila ninachotamani ni tufanye maamuzi ambayo kila mmoja atakuwa ameridhika nayo.
Mimi naelewa Faza, na wala sijasema kuwa wewe ni chizi, hapana. Ila ninachokitamani mimi ni tufanye maamuzi ambayo kila mmoja ataridhika nayo. Sitamani tufanye maamuzi ambayo mmoja atakuwa ameridhika na mmoja atakuwa na kinyongo. Na hatutaki kufanya maamuzi tu kwa kulazimisha, kwa kuwa tuna mamlaka ya kufanya hivyo. Hapana, huyu ni binadamu pia na ana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo kama kitu yeye ana mashaka nacho, tumpe tu hiyo nafasi, kwa sababu hakiharibu chochote. Kwa sababu hapa ni kama kwao pia, halipii kodi wala halipii chakula, useme kuna gharama unaziepuka. Kwa hiyo tuache tu, mimi nitajaribu, nitamuelewesha na atarudi tu nyumbani Faza, mimi nakuahidi hilo. Ila tu tumpe nafasi ya kumsikiliza, tusimlazimishe. Mimi nakuahidi Faza, wewe nenda, mimi nitaongea naye na ataelewa, atarudi nyumbani.